Hey. Haya, tell me kwa nini sahii ndo naona video fulani ya Size 8 na DJ Mo. Of course, as much nda react to music, pia nda react to hey, of course this is a reaction channel. Kwanza hii stuff niliona start recording first of all. Hii stuff
Ah, no, sikiza.
Ni
No, si
so hii stuff niliona mahali on TikTok. DJ Mo na Size 8 ni kama walikuwa wamekosana, so nikawa walikuwa na mabeste wao, ni kama ile mutual friends unapata. Acha tusikie wanasemaje. Hey, DJ Mo, Size 8 inaka drama. Size 8 to DJ Mo, don't be a hero outside and zero in your house. Hey, rada.
sikiza. No, si hivyo.
Ni kuangalia.
And then no, listen.
Ah, siku ni kuangalia 3 sasa tu ninaangalia tu.
No, no, pasi sikiza.
Oh, pole pole pole.
Tukakaa chini hiyo day tukakaa chini nikamwambia, babe, hakuna biashara utafanya after 12
Ehe.
Okay.
usiku yenye itasaidia hii nyumba. Hata uende utafute 50 billion. Hakuna biashara utafanya after 12 isaidie hii nyumba because first of all, hata asubuhi unajua Junior ameniuliza nini? Where is daddy? Nikamwambia daddy is asleep.
Wow! Udem ameanza kuchachisha. Mbona uanze tu kuambia wasee hivyo? Tena uko on camera.
Junior ameniuliza nini? Where is daddy? Nikamwambia daddy is asleep. Wambo akaniuliza, kwani daddy is always working at night? Unaona?
What?
First of all, hiyo ni picture mzuri kwa watoto. Haya, nikamuuliza,
Kweli kwani wako counseling nini? Hao ni kina nani na hao ni kina nani wako counseling nini? Na mbona Size 8 ndo anaroroa?
why you being a jambazi to me?
No, imagine huyu amefika hapa saa hii na ameanza na issues mob, anataka nisikize after amenifanyia kenye amenifanyia. As if that's not enough, hajui hata nimefikaje hapa na ameanza issues.
Kwanza sisikia Size 8 ali declare ako single. Rada tena ni gani? Hii video ni ya how long? Oh, 4 months ago bado tarehe yake haijalishi. Ehe.
As if that's not enough, hajui hata nimefikaje hapa na ameanza issues.
Pastor ameanza hii.
Akaniuliza, what is a jambazi to me? Nikamuuliza, when you're out there you have not called, you have no, hata unijali kuniambia babe, by the way, saa 5 imefika, saa 5 imefika, mwambie, hey, babe, by the way sikuji.
Update.
Mimi ndo nilimcall saa 4 na 40, nikamwambia mimi nilirudi kitambo, niko home, hata naingia bed. Unaona? Saa 5 na kitu 20, hiyo time vitu anasema kulikuwa na fracas. The first thing nikamwambia, don't be a hero outside and a zero in your house.
Hizo ni bars nini? Wasanii ni wasanii. Ati don't be a hero outside and be a zero kwa nyumba. Yo man, mi nataka kuuliza wanaume, for those kwanza wenye wako kwa relationship ama wameoa na wanaishi pamoja. How do you feel if your partner anakupigia when you're late, anakupigia anakuambia wewe mbona umechelewa? As men, do you find it as disrespectful mwanamke akikwambia hivyo juu unasema hii ni nyumba yako, ama wewe unaona pia anajali sana? Oh, unaona, oh, mi sidhani, mi kuulizwa na saa ngapi? Ai. Nakuja kale nakuja.
Unaona?
Did you just say hero to zero? Hero to zero. Yani you know what I do.
0 to 0 ni
Yani I'm nothing to your life. Hey, babe uko na drama. Hii yako ni drama. Mimi nikienda hiyo line, anyway, it is okay.
Enyewe ni kiki.
It is okay.
Wewe unataka kukua hero nje, ni ukweli.
Leo nakubali sana. Unasema mani.
Ni unajua mi namuelewa
Ah,
Imagine wewe ni bibi uko hapo, nikamwambia you want to be a hero outside and a zero in your house.
somehow.
Nikamwambia before
Kula ndio.
DJ Mo ametulia, nonchalant, easy.
you become a hero, why can't you be a hero to your wife first? Pick the phone, call her, mwambie babe, kameumana, siwezi.
Communication ndio ni muhimu, lakini muhimu ni muhimu.
At least for the peace of your mind, eh? Ujue at least ako wapi.
Nikamwambia wewe ni jambazi, unanifuruga kwa sababu haunipei peace.
Hey, Linet.
Ati wewe ni jambazi unanifukuza. What? Size 8 pia anachachisha sana. Hata kama ni kiki, I feel there is always a way. But pia kina Bahati pia uchachisha. But Size 8 ameenda sana.
Kati ya drama ya Bahati na Diana na Size 8 na DJ Mo, gani ndo nani ndo anakuanga wase over dramatic? Hapa mimi naona na najua nani amechachisha sana hata kama ni kiki.
Lakini pia hata kama ni kujam, kuna words zingine kama from hero to zero, zero.
Sasa unaona? Hiyo ni kudharau mwanaume bwana.
Yaani Mo ni zero.
Haya, ye kufika hakuna pole.
Yeye amemdharau mbaya.
You know? Hakuna nini? Hakuna pole. Nikamwambia, look at the way you are mean to me. Mimi sijalala. I have not slept. Na wanda uko wapi?
DJ Mo amehold, amedai, hii ni kelele mingi nasikia.
Because the last time we talked, uliniambia 10 minutes ndakuwa home. That was 10:40. Nimeamka, nimeamka, eh?
So hiyo ni 10:50. 10:50 anafaa kuwa. Kwa mahesabu ya rahisi.
Ama ikienda sana saa 5.
Hesabu ya rahisi.
Sasa ni saa 7 ya usiku ndo namtext namuuliza, babe, we talked about this 3 days ago.
Ah, hiyo si ni mapema.
We said there is no business past 12 that will help any home.
Saa 7.
Unaona? So
We said ama she said. Unajua saa zingine pia anataka udem anachoma, anataka ikae nikaa wali agree na Mo, but sisi hatu sidhani tunajua.
he said there is no business past 12 that will help any home.
Mo amebonda.
Unaona? So venye tu nikamwambia unless you are a watchman or
Unless you're a watchman.
Jamaa anaongeza kuni kwa moto. Jamaa bala utete morio unaacha jamaa chomeke ati unless usichome jo.
you are a doctor or you understand.
No man, you do not have real friends.
Nikamwambia mi hii tabia ya usiku mimi sitaki. And anything that happens at night is not a good thing. And then akaanza kujitetea na marafiki walishikwa.
Kiki.
Nikamwambia that is why unafaa kuacha kwenda nje usiku. Marafiki wanashikwa, wanafanya vitu vizuri ndio washikwe.
Marafiki wakishikwa na umedungiwa usiku, enda utoe huo morio. Usichochwe. Wewe azamani, wewe ndo unajua at the end of the day au majamaa watakuokolea wapi ama wamai kuokolea wapi. Na utapata labda hii ni scenario ya siku moja.
Kwenda nje usiku. Marafiki wanashikwa, wanafanya vitu vizuri ndio washikwe.
Kushikwa ukikata maji si kitu mbaya.
Mr. Superman, kazi yako ni kupigia pigiwa simu utoetoe watu nje. Kwani we ni nani? We ni DCI? Basi si utoe wale watu wako ndani Kamiti basi. Jichoche. Toa wale wako Kamiti.
Wow. Saizi ndo nachacha hivyo.
Mo is a narcissist. If he does anything wrong, he turns it around like mimi nafaa kukua. Unajua ule mama ananga feelings. Anakuanga tu hivi unapigwa pa, unasema sawa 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 wewe
Ai! Udema anachocha excess ndo anakaa the victim. Ah, hii ni pure manipulation crazy.
ndio mfalme. Unapigwa tena pa, unasema wewe ndio Yesu, Yesu utukuzwe.
Hapana, anachachisha.
No,
Yeye anataka ni
Manze Mo, I understand whatever you usually go through. Hata pia mimi ningekuwa wewe.
Vivo. Mo anataka namwambianga mimi si mawe, neither am I a stone, neither am I a nini.
Una feelings.
You have feelings.
Nikamwambia how many times have we talked about your lateness? Nikamwambia na mimi nimeshindwa kukaanga nao na mapasta, tunakaa chini tunamuongelesha.
Mo pia jitetee.
Kwani una masikio?
Sawa. Tumesikia I think your point. Nauliza. So that the reason ulienda ukaniacha petrol station.
Na nilikuwa nikuache kabisa.
Ai!
Ni Roho Mtakatifu ameniambia mama Wambo.
Amekuongelesha.
Sasa mnasikia. I knew there was something. Udem aliacha Mo kwa petrol station mpaka akamwambia ati wewe una bahati sana. Wow, angalia anakaa the villain. We, Mo pole jo, pole broski. Pole bro, pole broski jo.
I wanted space.
So wait a minute. So wewe uko na issue, mimi nilikuja very late jana. Wewe kuniacha kwa petrol station, it's not an issue.
Shughuli ya siku moja.
So we according to that sio issue, yako ndio issue.
Wanaume tunaonanga tough times.
Unajua karibu niuliwe na wakora. Unajua Limuru venye kuna baridi.
Pia Mo anachocha ati alikuwa uliwe na wakora. Pia wewe kuacha siku moja unalia.
Alafu mazee mpaka wasi wanashindwa nilisota. Yaani niko tu kwa petrol station stranded. Anyway, kwako sio issue, it's okay. It's okay.
Mo, I hope manze, anyway, stop recording. I hope whatever happened ile happen. Mimi ndo nilipatiwa wembe nikaisharpen.